Documents ambaye siko katika mikononi mwetu na yale ambayo tumekuja na tumethibitisha kwa community hii na hata mwenye shamba hili ni ya kwamba hakuna shamba ambalo limenunuliwa, na kupitia kwa hiyo uongo tumepoteza milioni zaidi ya milioni 62. So tunaomba hata DCI, tunaomba division yetu, tunaomba hata General Conference yetu ya kwamba waingilie ndani ili au watu ambaye ni matapeli wasikwe, warudishe pesa zetu. Pastors wetu wamekuwa wakinyanyaswa, wamekuwa wakitiswa, wamekuwa wakipigwa matransfer ambayo hayana maana, kwa sababu kulingana na katiba ya Kiadventista ni kwamba viongozi wanakaa ofisini kwa miaka 5, lakini tunashuhudia sasa wale viongozi ambao tulichagua miaka 5 iliyoisha wanamaliza kazi yao mwezi wa 9, lakini saa hii wanapigwa matransfers kusudi ukweli uweze kufichwa kuhusu shamba hili. Na sisi kama viongozi ni ya kwamba tumekataa matransfers.
Vitu kama hizi ambazo ni vitu za ajabu ajabu kwa kanisa. Kweli kweli hapo utakuja kuniambia kuna roho wa Mungu kweli? Maana watu ambao wanaongozwa na roho wa Mungu wanaweza porana pesa kwa kanisa? Haya, hapana. Mahali ambapo sasa hapa tumefikia, kanisa la Waadventista wa Sabato inafaa waamke chini, na kuamka chini kurudisha Mungu wa kweli katika kanisa hili na kuomba roho wa Mungu akaweze kutawala. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kanisa moja huko Kiambu, evening hour, ile masaa ya Bible study. Kuna mzee mmoja aliuliza kwa nini kanisa la SDA, wale wa SDA ambao wako sahi, Mungu hawatumii kama vile alikuwa anatumia wale mitume wa zamani. Mpaka tunaona katika kipindi cha wana matengenezo akina James White, akina Ellen White, akina John Loughborough na wengine, akina Alonzo. Mungu aliwatumia wakaandika vitabu ambazo mpaka wa leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato wanavitumia kuquote katika mafundisho yao. Kwa nini Mungu hatutumii kama zamani? Lakini jambo hili kija kulisema inakaa kama kukinai imani, lakini ukweli ni kwamba Waadventista wa Sabato walikubali kuingiziwa Mungu ambaye hakuaminika zamani, na ni Mungu wa utatu. Maana kipindi cha wale mapioneers wa zamani, na tutakuja kusoma fundisho la utatu, chimbuko lake, kwa Biblia kama linapatikana ama halipatikani. Maana leo ukiuliza hata Waadventista wenyewe Mungu wanayemtumikia ni nani, bado kuna tashwishi, kuna kutokuelewana. Ha? Sasa mtatarajiaje Mungu huyu akaweza kuwasaidia katika imani yenu? Kwa sababu katika Biblia ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 8 na wa 9 inaelezea roho wa Mungu. Kama ikiwa mna roho wa Mungu, roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mnamfuata Kristo. Kwa hivyo roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Lakini leo kwambia ati huyo roho wa Mungu ni Mungu roho. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Mahali ambapo kuna imani ya kweli lazima kuwe na kopi kama hiyo. Imani ya kweli lazima ikuwe na kopi yake, copyright. Ile yaani ukiona hivi unaona ni hiyo tu yenyewe. Kwa mfano, katika Biblia kuna uungu. Na katika uungu kuna Mungu mmoja aliye peke yake Mola, Mungu wa pekee wa kweli. Kisoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3, kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Mungu wa pekee wa kweli. Huyu Mungu wa pekee wa kweli ana mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu Mungu wa pekee wa kweli ana roho wake ambaye ni roho wa Mungu, namuita Roho Mtakatifu.
Lakini leo wasema Mungu huyu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Yaani Baba, Mwana na Roho, hizo nafsi ni, ati nafsi ni tatu zinaungana kutengeneza Mungu mmoja. Sasa kama
Tumekuwa tukichanga kwa muda, kila mwezi tunajinyima, mama mboga anajinyima. Tulikuwa tunachanga kila mwezi 100, mwezi 100 100, mara unakuta unaongeza, unaambiwa uweke, na sababu kwa kweli kama kazi ya Mungu tulikuwa tunajitolea, unaongeza hata unakuta unatoa 1,000 plus. Lakini tumekuja tukahuzunika kukuta kumbe tulikuwa tunanunua shamba hewa, maana mwenye shamba amesema hakuna shamba yeye aliuza na hajawahi uza. Kuna wale wameingia mpaka kwa accounts wametoa wakisema wananunua shamba. Sasa sisi tunauliza shamba iliyonunuliwa tuonyeshwe iko wapi na ni kina nani hao waliokuwa wakinunua, ama pesa zetu zilienda wapi? Kama hakuna shamba, si turudishiwe pesa yetu, na kuna kwa kupeleka wengi. Nyakati kama hii tunapitia
We have a problem in this church and you choirs must change the narrative. Hii choir, hizi makanisa siku hizi zimejaa mapasta wenye wengine hawakuitwa. Pasta alikuwa analima na ng'ombe na mwenzake wa kupiga ng'ombe. Kuna yule analima nyuma, kuna yule anapiga ng'ombe. Yule anapiga ng'ombe akamwambia, na wewe si ulikuwa UT? UT kwa vijana wale hawajui ni untrained teacher. Yaani mwalimu anafunza kwa polling station. Mnajua hiyo shule za pale polling station. Sasa sikia. Sasa huyu jamaa wa mbele anamwambia, na si ulikuwa UT, ulikuwa mwalimu, si uende Bugema uwe pastor. Jamaa anaona na ina make sense, anaona ni point, anaamua na ni kweli, wanaenda church, anachangiwa, anaenda Bugema. Haya, na waulize wito ni ya nani? Ya ile mtu ya kupiga ng'ombe. Anasoma, anamaliza, anatoka na degree. Wito ni ya nani? Ya ile mtu ya kupiga ng'ombe. Anamaliza, anapewa degree, anakuja, anapewa district. Wito ni wa nani? Wa ule mjamaa. Sasa mwisho huyu mtu anatusumbua. Acha niache hiyo. Kuna maelda siku hizi wamechaguliwa. Si elder, ni kimtu tu. Hamjanielewa? Ni jamaa tu kwa sababu ako na tupesa na anavaa fitting akapewa uelda. Unaona? Alafu huyu jamaa anakuja sasa, shida zake za nyumbani ndiye anakuja kutuletea hapo kwa kanisa. Kuna watu wamechaguliwa deacons ambao kama hatuangalii macho mpaka vile hiyo kitasa inafika kwa pulpit ataiba. Sasa ndio tunasema kwaya, si afadhali hata mtunge nyimbo zenye zitaangua roho za watu, tukue na a difference. Amen ni kidogo. Wewe sikizeni bwana, nyinyi vijana ambao mko hapa, makosa yenye sisi tumefanya, badilisheni, wacheni kuongea juu yetu, do something.